Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwaka 2018 design kama umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Diamond Platnumz baada ya kuachwa na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Lakini leo hii tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2018, mpiga picha rasmi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Kifesi pia ameweza kutangaza kuweza kuachia ngazi kufanya kazi na WCB. Kifesi ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu sana ambao ukiwa unabeba maana ya wewe kuweza kutangaza rasmi kabisa kuachana na kazi ya upiga picha akiwa kama mfanyakazi wa WCB. Nikimnukuu mwenyewe Kifesi ameandika kwamba leo ikiwa ni siku takatifu na siku ya ibada kwangu, ni siku niliyoamua kufanya maamuzi yatakayobadili maisha yangu. Nimeamua rasmi kuacha kazi kama mpiga picha wa Diamond na mwajiriwa wa WCB. Well, it's insane to be living a stable job you love, but that is reality for me. Naacha kazi kwa mtu alokuwa zaidi ya rafiki kwangu. Naacha kazi ambayo ni ndoto ya vijana wengi out there, but to me, I see miaka yangu minne mitano ya kufanya kazi hapa inatosha. Nimeamua kufata moyo wangu. Ni uamuzi niliokuwa nao karibu mwaka sasa, but kama ilivyo kwa waajiriwa wengi, it's so hard kufanya maamuzi ya kuacha kazi, but in order to grow we need to make change. Naacha kazi to pursue my dreams, life ikiwemo kujiajiri. Naacha kazi ili nipate muda mwingi wa kuwa flexible, nitumie muda wangu mwingi ku unleash my potential for excellence. Reason ya mwisho kubwa zaidi kwangu, naacha hii kazi ili niwe karibu zaidi na Mungu wangu. Kwa imani yangu kama Mkristo, nilikuwa nafanya kazi katika lifestyle na mazingira yasiyompendeza Mungu. Ni swala ambalo limekuwa likinikosesha amani kwa miaka yote. Sawa, napata pesa, umaarufu pia, but vyote hivyo sio kitu endapo simpendezi Mungu. At the end we need to choose God over everything. Sifa, umaarufu na fahari yote ya dunia vitanisaidia nini endapo nitaukosa ufalme wa Mungu? Nimeamua kudrop kila kitu. I just want to be happy, do my works, live my life and have time with God. Ukimchagua Mungu hata hivi vingine atakuongezea. Najua kutakuwa na changamoto nyingi, up and downs, but Mungu ataniongoza. He knew me before I was born. Aliahidi ukimchagua yeye, he will open the door, atatufanyia kuwa kichwa na sio mkia. Mwisho, ningependa kushukuru familia yote ya WCB kwa kuwa nami for all these years. Was great working with you. But zaidi nimshukuru Diamond kwa muda wote niliofanya naye kazi since chini mpaka sasa. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa kwangu. Haukuwa bosi bali rafiki, na nilikuwa rafiki wa kweli kwako. I will always appreciate mchango wako kwenye career yangu. Tusameheane pale tulipowahi kukoseana. We are just humans. Tuna mapungufu, tunakosea. Hatutakuwa pamoja kikazi, but nina imani tutaendelea kuwa marafiki. God bless you. Uzidi kufika unapopenda kufika. God bless me. God bless my next hustle. Hashtag happy Sabato day. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Kifesi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitangaza rasmi kabisa kuacha kazi kama mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini pia akiwa kama mwajiriwa wa WCB Wasafi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.